Karibu katika shule ya Biblia. Leo tuko mlango ule wa 48 wa kitabu cha Mwanzo kama tulivyosomewa kabla ya hapa. Tunasoma jumla mistari 20 ya kitabu cha Mwanzo mlango wa 48. Mlango wa 48 ni mwendelezo wa mambo yale yale kwa sehemu, lakini tunajifunza vitu vipya kabisa. Hakuna mstari, kuna kitu kipya. Kinaweza kuwa kwenye Biblia, kitu chochote kinaweza kuwa kwenye Biblia bila kuwa na makusudi ya sisi kujifunza. Mungu anaweka maneno ya Mungu, anasema kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Anasema katika Timotheo wa pili 3:16. Kwa hiyo tutani habari za Yusufu ni mwishoni kabisa mwa maisha ya kina Yusufu pale Misri, na mlango unaofuata, milango miwili inayofuata tutakuwa tunafunga kitabu cha Mwanzo ile milango 50. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mbio sasa tumeshaanza kuona mwisho wa zile mbio kama tunaenda kumaliza hiki kitabu. Milango 50 sio kitu rahisi sana na ni kitu kikubwa kabisa. Nimekuwa na wakati mwingine napitisha maneno kama haya ya utangulizi nikasema tunafanya hivi kuwatia wivu watu wengine. Paulo anasema ninafanya hivi angalau niweze kuwatia wivu waweze na wenyewe kumtafuta Mungu kwa kasi fulani. Nasema ni sisi tu pekee yetu yamkini hapa Tanzania ambao tunaweza tukakutana hapa katikati mwa wiki mara moja moja kila wiki sura moja moja kwa muda wa wiki 50 kwa wastani kama mwaka mmoja hivi. Tukisoma sura moja tukiwa tunaitafakari kwa muda mrefu tukijifunza kutoka kwa Mungu maneno haya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ningetamani makanisa yote yanayodhani kwamba yanatumia Biblia na yanampenda Mungu yajifunze kitu kama hicho. Kwa hiyo ni jambo kubwa, sio jambo dogo hata kidogo. Na kwa sababu tutakuwa sasa ndani ya wiki mbili tutakuwa tunamaliza mwezi wa saba tukiwa tunamaliza na hizi sura 50. Asante. Mlango wa 48 sasa. Kwa hiyo tumesema bado mlango wa 49 na mlango wa 50. Na baada ya hapo tutahamia kwenye kitabu kingine. Nikiri kwamba sijakipata vizuri lakini nitakujulisha kabla ya kufika mlango wa 50 nitasema tuelekea kitabu gani kingine cha Agano la Kale. Kwa sababu Jumapili tunasoma Agano Jipya na katikati ya wiki tunasoma Agano la Kale na ndivyo inavyotakiwa iwe. Tutaona hoja kubwa tatu. Ni ambayo naona itabeba ujumbe, inaweza ikawa sio ya kwanza katika mtiririko wa maandiko ya sura ya leo, lakini naomba nitie msisitizo kitu kinachoitwa kuwarithisha watoto wako ahadi na maneno ya Bwana. Ni nini unamrithisha mtoto wako? Ndio ujumbe mkuu na kitakuwa ni mojawapo mwa nimeona nikifanya cha tatu. Lakini naona kinabeba makusudi makubwa ya sura ya leo. Lakini pamoja na hayo tutaona sura, tutaona maandiko humo humo kwenye hayo 22 kuna mistari itakuwa inatufundisha habari za kipengele kinachosema ni jukumu la mtoto. Mtoto. Ni jukumu la mtoto. Sina maana mtoto mchanga, yani mtu aliyezaliwa na mzazi. Mtoto dhidi ya mzazi wake. Ni jukumu la mtoto kutafuta radhi au kibali cha mzazi wake. Yani kuhakikisha kwamba wakati akiwa mtoto, wakati mzazi bado yupo, ahakikishe kwamba anapata kibali chake. Anakuwa katika hali fulani ya kuelewana. Wote ni mashahidi kabisa sasa hivi na sio sasa hivi, muda wote. Kumekuwepo na mpishano mkubwa kabisa kati ya watoto na wazazi wao kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo mojawapo ya kipengele ambacho tunajifunza leo ni jukumu la mtoto kuhakikisha kwamba anapata kibali na radhi ya mzazi. Na tunaona kwamba sio jukumu la upande mmoja, ni jukumu la pande zote mbili. Na vile vile wakati unaongea na mtoto unakuwa unaongea na mzazi vile vile. Ni jukumu pia la mzazi kuhakikisha kwamba anaupata moyo wa mtoto wake. Ni jukumu kabisa. Na hayo ndio mambo yanayofanya Wakristo waanguke, washindwe na dunia kabisa, aichukie dunia. Ni vitu kama hivyo. Ni vitu kama hivyo. Ukitafuta idadi labda ya watu wanao Wanaojiua, wanaopata depression, wanaziita sonona na nini. Utakuta tu ni vitu vichache. Utakuta ama ni mahusiano mabaya kati yake na mwenza wake, ama mke ama mume. Au mahusiano mabaya na watoto wake na ndugu zake. Sana sana hutakuta ni mahusiano labda mabaya labda na uongozi wa serikali au labda na mahusiano mabaya na mwenyekiti wa mtaa. Vitu kama hivyo sio vitu vya msingi, au majirani. Majirani mtakutana nao mara moja moja. Lakini hawa mnaokutana nao mara nyingi, lazima tuhakikishe kwamba sasa tuangalie katika muktadha wa mtoto. Na kipengele cha, kwa hiyo tumeshaona viwili, kurithisha mtoto maneno na ahadi za Bwana, lakini mtoto kuhakikisha kwamba anapata radhi au anapata kibali cha mzazi, kuwa na mahusiano mazuri na mzazi. Tutakuwa na kipengele kimojawapo pia kinachohusu kipengele kinachohusu Mungu asiyekuwa na upendeleo. Ukisema maneno kama hayo unaweza naomba nisianze kwa kusema kila kipengele. Nitakuta huko mbele. Lakini nitangulia kusema na haya maneno naweza nikayasahau. Wewe niyaseme. Ni rahisi kusikia mtu anakuambia kwamba Mungu hana upendeleo kwa maneno tu. Lakini kuna ukiangalia mienendo ya dunia hii, ukaangalia watu wanaokuzunguka, ukaangalia watu wanaofanya nao, ndugu zako na nini, ni rahisi wanadamu kudhani mioyoni mwao kwamba Mungu huwapendelea watu wengine alafu wengine yeye hampendelei, hampendi. Ndiyo sio? Ni rahisi kusema Mungu hana upendeleo, lakini katika fikra zetu tukadhani kwamba Mungu ana upendeleo. Sasa tutathibitisha kwa maandiko na hatutathibitisha kwa lengo tujue hiyo kweli, hapana. Ni nini kifanyike ili kusudi Mungu asionekane kama anapendelea wengine anatuacha sisi. Sasa tuende katika zile hoja tatu. Tukianza na ile hoja tuliyosema itakuwa ya kwanza kubeba ujumbe. Hoja ya kwanza, kwa hiyo katika hii mistari 22 tuliyosomewa nitangulia kusema kwa sababu pia ni vigumu sana wakati mwingine kusoma mstari moja moja. Ndio sababu tunatangulia kwanza kusoma sura yote kusudi tupate ile picha. Lakini tunaona kwamba Yusufu, Yakobo au jina jingine Israeli yuko mwishoni mwishoni mwa umri wake wa kuishi duniani. Baada ya kufika Misri alikaa miaka 17 ndo tunaona sasa atakuwa anafariki katika milango hii ya mwisho mwisho. Kwa hiyo anaumwa na huu ni ugonjwa wa uzeeni na yuko na kama anatoa baraka sasa anatangulia kutoa baraka kwa Yusufu na uzao wake peke yake, afu sura inayofuata atatoa baraka kwa watoto wake wote. Na laana pia zimo. Hata bariki peke yake atatoa na laana pia. Kina Ruben watakuwa hawako vizuri. Tunaona kwenye mlango wa 49. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa anaumauma, anamuita Yusufu mwanae wa karibu kuliko wote. Anafanya vitu naye, anamuhusia vitu mbalimbali. Na katika kumuhusia anachukua na watoto wake anawabariki, anawaambia mkumbuke ahadi za Mungu. Kwa hiyo kuna maongezi kama ya kuagana agana kati ya mzazi na mtoto na wajukuu vile vile. Ndicho tulichokisoma. Kwa hiyo sitarudia sasa kuanza kusoma mstari moja moja kwa sababu tumetangulia kueleza vitu vilivyomo katika sura hii. Sasa kazi yangu au kazi ya sasa inayofuata ni kuvi apply au kuviweka katika uhalisia wa maisha yetu. Uhalisia wa maisha yetu. Tuanze na ile hoja ya kwanza. Hoja ya kwanza ambayo nimesema sio inayobeba ujumbe mkuu lakini hoja kubwa vile vile. Hizi hoja tatu tumegundua kama zinalingana uzito lakini nimechagua ile moja ndio ibebe ujumbe. Inasema mtoto ni jukumu la mtoto kuhakikisha anapata kibali cha mzazi. Hebu tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari tufika mpaka wa 7. Biblia inasema ikawa baada ya mambo hayo Yusufu akaambiwa, tazama baba yako hawezi. Akatoa wanawe wawili Manase na Efraimu pamoja naye. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba angalia mwanao Yusufu anakuja kwako. Israeli akajitia nguvu, akaketi juu ya kitanda. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi aliyenitokea huko Luzu katika nchi ya Kanaani akanibariki, akaniambia mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha, nami nitakufanya uwe kundi la mataifa, kisha nitawapa wazao wako nchi hii baada yako iwe miliki ya milele. Basi sasa wanao wawili uliozaliwa katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase, watakuwa wangu kama Rubeni na Simeoni. Na wazao wako utakao wazaa baada ya hawa watakuwa wako, kwa jina la ndugu zao wataitwa katika urithi wao. Mstari wa 7, na mimi nilipokuja kutoka Padani Raheli mama yake Yusufu manake akanifia katika nchi ya Kanani njiani, si mwendo mkubwa kabla ya kufika Efrathi, nikamzika katika njia ya Efrathi ndiyo Bethlehem. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa Yusufu anaenda kwa babake, tutaona baadaye kidogo na tulishaisoma, ana watoto wake wawili mkono pamoja naye. Lakini kwa sababu Yakobo mzee haoni, yuko anaongea na Yusufu akifikiri anaongea na mtu mmoja, lakini na watoto wako pale. Tutaona baadaye atawamuuliza sema mbona kama kuna watu ni watu gani hao? Kumbe alikuwa anawaongelea kabla, anasema watoto wako wale. Wa kwanza Manase, wa pili Efraimu, wale nitawaingiza katika orodha ya warithi wangu. Zile baraka za Ibrahimu zilizoshuka mpaka kwa Isaka na sasa ziko kwa Yakobo, nitazipitisha ziende kwa wanao wewe kwa sababu ya wewe Yusufu.
Amen.
Nafasi yako Yusufu ni tofauti. Tunaona kwamba watoto wake wengine 11 watoto wao hawakuingizwa katika koo za wana wa Israeli, Israeli kama Israeli. Wamo tu ni kama ukoo huo, lakini hawako katika zile koo 12. Lakini tunaona Efraimu anahesabiwa sambamba na watoto, ni mjukuu lakini anahesabiwa sambamba na wana wa Israeli. Na wana wa Israeli actually ndio mataifa haya. Hilo ndio taifa lenyewe. Kwa hiyo wajukuu hawakuwemo. Sasa hawa wanatolewa kwenye kuwa wajukuu kwa sababu ya nafasi ya Yusufu. Anasema nao nitawahesabu katika zile kabila zitakazozaa makabila 12 ya Israeli. Na kumbuke makabila 12 ya Israeli pamoja na mitume 12 na hizi 12 12. Biblia inasema ndio watakaojenga kuta pamoja na msingi wa mji mtakatifu wa Yerusalemu wa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo sio kabila sio vitu vidogo, ni vyoo vikubwa. Yani wameingizwa katika kundi ambalo halikuwa dogo. Amina.
Amen.
Sasa hiyo ndiyo mambo yaliyoendelea pale. Tunajifunza nini katika hizi habari? Tunajifunza nini katika hizi habari? Tunajifunza kwamba Yusufu alikuwa na kibali cha baba yake. Katika watoto wake wote. Aliyeitwa mzee Yakobo, mzee Israeli, anaumwa wakati huo. Yuko anaenda kuaga dunia, kuondoka duniani. Hajasema hebu nitieni Yuda pamoja na Yusufu, angalau alete vijana. Alikuwa na vijana wengi. Lakini akasema nitafutie Yusufu tu peke yake. Na hatuoni kwamba ni kwa sababu Yusufu alikuwa na cheo peke yake, hapana. Hata kule nyuma walikuwa na uhusiano ambao haukuwa wa kawaida. Kwa hiyo alikuwa na radhi ya mzazi wake. Alikuwa na kibali cha baba yake. Na sio kwa baba tu, ni baba na mama. Pamoja na hayo tutaona kwamba wakati mwingine watoto wanaweza kuwa wakawa vizuri, lakini wazazi wao pia wakawa wabaya. Nitoe mfano tuliwahi kuona. Siku moja tulikuwa tunapeleka injili hapo. Tukamkuta mtu mmoja, yule kijana alikuja kufariki. Alikuwa anaumwa, yuko ndani ya nyumba, anahitaji msaada na kibali cha mama yake. Mama yake yuko hapo anafanya uchafu wote unaojulikana tunaojua mtaani hapa, na anakunywa mapombe, anafanya nini, mtoto yuko anahudumiwa na majirani jirani, mtoto wake wa kumzaa tumboni. Sasa hatuongelei hali kama hiyo. Tunaongelea ile hali ambapo mzazi anafahamu zake za kawaida na mtoto anafahamu zake za kawaida. Sasa ni jukumu sasa la mtoto, kama mzazi yuko katika hali kama hiyo, apate radhi au kibali, akubalike na mzazi wake. Kwa sababu tunaona pia inaleta baraka. Tusome kutoka katika kitabu cha wa Efeso. Mlango ule wa vitu kama hivi vimesahaulika katikati ya Wakristo. Wakristo sasa hivi wanaongelea baraka, fedha, utajiri, afya nzuri, miujiza, kufufua wafu, kufanya nini. Tumesahau hata zile amri 10 za Mungu kwa mfano. Yaani Mkristo kumwambia kwamba kuna amri ya mtoto kumtii mzazi kama amri ya Mungu ya moja kwa moja kubwa kuliko hata mambo ya kufufua na kufanya nini, imeshasahaulikana. Lakini sisi sio kwa namna hiyo. Lazima tuende katika misingi ya neno la Mungu. Biblia tulijifunza somo lililopita, Jumapili iliyopita tulijifunza somo, tulianza nafikiri kitabu cha Malaki mlango wa 3 mstari wa 6. Anasema mimi Bwana sibadiliki. Mungu hajabadilika. Dunia inaweza kubadilika ikahitaji miujiza, ikahitaji sijui vitu gani, lakini maneno ya Mungu yatabaki pale pale. Pale alipoweka uzito ndipo atakapoendelea kuweka uzito milele na milele na milele. Kwa hiyo sisi tutaenda huko. Tuende katika kitabu cha Efeso mlango ule wa 6 mstari wa 3. Biblia anasema kwanza mstari wa kwanza anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Haki ni nini? Haki ndio kibali. Haki ni jambo linalokubalika. Kitu chenye haki ni kitu ambacho hakikataliwi na mtu yeyote yule. Isipokuwa kuna watu ambao hawapendi haki vile vile. Lakini mbele za Bwana kitu chenye haki ni kitu chenye kibali kweli kweli. Anaendelea anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Leo hii watu wengi mambo yao yanaenda ndivyo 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 sivyo kabisa. Kwa sababu ya kitu rahisi sana ya kushindwa kuwaheshimu wazazi wake. Kabisa kitu kama hicho. Tunaona baadaye tunaona kuna mtu anaitwa Ruben, mzaliwa wa kwanza. Tutaona alifanya uchafu katika kitanda cha baba yake. Huwezi kulinganisha kibali cha Yusufu na kibali cha mtoto mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Ruben. Kwa hiyo ni jukumu kama inavyowezekanika kwa kiwango tunazo kufanya mtoto unaweza kusema sasa hili somo linatoka wapi katika maandiko tuliyosoma leo. Tunaona mahusiano yaliyopo, radhi iliyopo, kibali kilichopo kwa Yusufu mbele ya baba yake. Ndio sababu baba yake anajimwaga anamwambia kila kitu. Vitu vyote na mibaraka yake anampa, na huku nyuma tutakuja kuona anamwambia anasema wewe nimekupa kibali, nimekupa baraka juu zaidi ya wenzako. Nimekupa fungu moja la ziada. Tutaona kwamba hilo fungu kwa kawaida huwa sio tutaiona kwenye mlango kwenye mistari inayofuata huko mbele. Kwa hiyo tunaona ni jukumu la kuwa na kibali. Hivi mtu labda mtu ana kuna watu wengi, namba kubwa kabisa ya watu hawana uwezo wa kuelewana na wazazi wao. Naongea kitu kipya sana. Naongelea kitu ambacho hakipo. Kipo sana. Sasa sisi tusiwe hivyo. Hilo la kwanza. Lakini pia wa idadi hiyo kubwa ya watu ambao hawako tayari kuelewana na wazazi wao. Hata kuona sio upande mmoja, ni pande zote. Mizani ya Mungu ni sawia. Kuna mstari nimeandika pale wa mizani ya Mungu ni sawia. Kuna nitaenda huko mbele kidogo. Sasa hawa watu tumeona ni idadi kubwa kubwa kabisa. Wanategemea mafanikio katika hii dunia kupitia kwa njia ipi? Kwenda kwa mchungaji na kusema njoo hapa niwaombee mfanikiwe, hata siku moja. Hizo baraka za kwanza, mafanikio ya kwanza, ulinzi wa kwanza. Kwanza nasema mheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri duniani. Sasa mstari kama huo huwezi ukaupinga kwa kitu chochote kile, huwezi ukaenda kusema kwamba naenda kutafuta baraka ili kusudi ni upindishe. Unataka kuishi miaka 70, 80, 90, 100? Waheshimu baba yako na mama yako ukiwa nao. Au basi mwingine yote ambaye amechukua nafasi kama yao. Sasa ni vitu tunavyoona hizi baraka za Yusufu zilianza zamani. Sikutaka kwenda kusoma katika mlango wa 37 ndipo habari za Yusufu zilianza. Mstari wa 2 na 3 Yusufu alikuwa ni mtoto ambaye anamsaidia baba yake hata kumpa kumjulisha mambo maovu yanayoendelea kwenye nyumba yake, yanayotokana watoto wake, ndugu zake. Na haionekani kama alikuwa ni mtu anayewachongelea, hapana. Leo hii ukiambia dunia ni ya waovu, watu watakuchukia, watakwambia kwamba huko unatuchongelea, lakini tunachokisema tunasoma neno la Mungu. Leo akitokea mchungaji, sidhani kama wapo, si ni maana watatafuta tafuta, sijui kama sijawaonaona, akakemea dhambi, akakemea uzinzi, akakemea uasherati, akakemea kiburi, akakemea vitu vya namna hiyo. Ataonekana ni mtu asiyewapenda watu. Ndio taswira ilikuwa inakuja kwa Yusufu. Mpaka wakamwonea wivu wakamuuza. Lakini na ndicho ilichokuwa kwa Kristo. Kristo anasema ninyi katika Yohana 7:7, Yohana 7:7 na sehemu nyingi nyingine. Anasema mimi wananichukia kwa sababu ninawashuhudia maovu yao. Wamenifanya kama Yusufu. Leo hii ukishuhudia dunia uovu wao unachukiwa. Sasa chagua mawili. Tupendwe na dunia, tupendwe na Mungu. Kwa vyote vile tupendwe na Mungu. Kwa ni jukumu sana. Mtu ni katika kitabu cha Mathayo, hiyo hoja tulikuwa tunaendelea kuitafuta tafuta, inabidi leo kidogo niende haraka sana. Kwa sababu bado hizi hoja ni kubwa. Kila siku natamani nipate hoja ndogo, lakini bahati mbaya nakuta kuna hoja kubwa, kwa hiyo nafanya kukimbizana kweli kweli.
Mlango wa 15 Mathayo mstari ule wa 4 na 5 anasema hivi. 15 4 na 5 anasema hivi. Kwanza mstari wa pili anasema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi hunena, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakfu, basi asimheshimu baba yake au mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Alichokuwa anakisema hapa, alikuwa anataka kuonyesha kwamba kulikuwa kuna leo hii kuna vitu, kuna kanisa inaitwa kanisa la Katoliki lina amri zake. Kuna amri za kanisa. Hazipo popote lakini wamejitungia. Sasa hawa nao walikuwa wamejitungia amri zao. Wakasema katika hizo amri mtu akichukua kitu labda na wazazi wake wana uhitaji. Lakini akasema hii kitu imekaa kwa kifu ajili ya kuipeleka kanisani. Naenda kutoa. Leo hii ndivyo Wakristo wanafanya. Naenda kutoa sadaka kujenga nyumba ya mchungaji sijui na nini. Anasema kama akishatoa hiyo hela au hiyo mali akaita kwamba ni ya kanisani. Mara nyingi wasio kanisani by the way. Hana jukumu sasa la kufikiria kuwasaidia wazazi wake kwa sababu tayari ashakitenga kwa ajili ya Mungu. Yesu akasema hiyo ni amri mjitungia, inatangua sheria. Yaani kulikuwa kuna sheria ya Mungu ndio ilikuwa msingi kuliko hizo mnazojitungia. Leo ndivyo ilivyo katika mienendo ya wanadamu. Unaona Mungu anaweka mbele ile sheria yake ya amri, actually tunaita amri ya tano. Ukizihesabu ndo amri ya tano, na ndo amri ya kwanza ya uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu, mzazi na mwanae. Sasa Mungu ana mizani ya Mungu ni ajabu sana. Mara nyingi mtu huanzia kuwa mtoto hatimaye anakuwa mzazi. Mara nyingi sio wote ambao wanabahatika kuwa wazazi. Watu wote wanakuwa watoto ndio. Baadaye wakibahatika kuishi maisha marefu watakuwa ama wazazi anaanza. Lakini mara nyingi tuchukulie anaanza kuwa mtoto baadaye anakuwa mzazi. Sasa ni rahisi mtu kukaa upande mmoja akasema na ili fundisho ni muhimu sana, watoto watuheshimu sisi wazazi. Lakini ukumbuke kwamba huyo mtu ambaye ni mzazi leo kuna wakati naye alikuwa mtoto ukajikuta alikuwa hafanyi anachotakiwa kufanyia kama mzazi. Mara nyingi Mungu analitaka hilo. Anasema ulichomfanyia mzazi wako ndicho utakachofanyiwa na watoto wako. Ni mizani fulani. Nani anaelewa anachokisema? Kwa hiyo ni rahisi kutoka hapa mtu ni kama ilivyo mtu labda leo hii kuna uhusiano mbaya mara nyingi. Sio mara zote, mara kadhaa, mara nyingi nyingi. Kati ya binti aliyeolewa kwenye ukoo fulani na wakwe, hasa mama mkwe. Sasa ukitoka hapo kwa hubiri kwamba mabinti wasichana walioolewa lazima watii wakwe zao, mama wakwe zao, ni rahisi mtu kutoka pale akasema ili fundisho ni zuri sana. Lakini kumbuke huyu ambaye ni mama mkwe, naye kuna kipindi alikuwa binti, alikuwa na mama mkwe wake hakumtendea haki. Amina. Sasa hii Mungu anatutaka tuitende, tuipitie kote kote. Tunapokuwa bado watoto, tunapokuwa bado hawa mabinti walioolewa, tuwatendee haki hawa wazee, na hawa wazee nao tuwe na radhi nao. Hawa wazee nao na sisi tutakapokuja kuwa wazee, tukija kuwa na sisi tutendewe yale yale. Ndio sababu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kusema kwamba huyu ametetewa kuliko mwingine. Hapana. Huku unadaiwa na huku unadaiwa. Huku unapata haki, huku nako unapata haki. Ndio mizani ya Mungu inafanya kazi. Na mara nyingi ndivyo ilivyo. Ni sana mtu utoke hapo useme anaanza kuwalaumu wanaume wote ni wabaya sana kwenye ndoa zao. Upande wa pili na mwanamke naye anakuwa na haki, ana vitu vyake anadaiwa vingi. Mizani ya Mungu imebalance. Yule ambaye ataukalia vibaya ndo atauangusha. Lakini ukikaa vizuri na mizani ya Mungu inakudai huku, inakudai huku, inakupa haki huku, inakupa haki. Ndio sababu Biblia inasema Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo lakini vyovyote vitakavyokuwa imetupasa sana. Imetupasa sana. Kwa mfano Biblia inasema hivi. Twende katika tuangalie upande wa pili wa wazazi. Twende katika Wakorintho wa pili mlango wa 12. Mambo ya mahusiano ya kijamii ndani ya koo, ndani ya Familia, mume na mke, huwa sio mambo marahisi sana. Ukiyakuta katika sura utayaacha ukiwa hujamaliza, lakini uzuri utakutana nayo kwenye sura nyingine au wakati mwingine tunahubirigi Jumapili. Nikasema kwamba huwa hatuna bahati mbaya kujifunza vitu vikatoka bila kueleweka. Labda tukichagua bila kueleweka, tusieleweke au tusielewe. Korinto wa pili 10 na tusome sehemu chache tu. Korinto wa pili 12 mstari wa pili Biblia inasema. Tumeona kwamba ni jukumu la mtoto kumsaidia mzazi wake, kumtii, kumheshimu, lakini upande wa pili anamwambia anasema Korinto wa pili 12 tusome mstari wa 14 Biblia inasema hivi. Anasema hasa sehemu ya pili ndo naitafuta. Anasema hivi, tazama hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea. Maana sivitafuti vitu vyenu bali na watafuta ninyi, maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi bali wazazi kwa watoto. Leo hii ni rahisi mtu kutoka hapa, watoto wamenitelekeza, hawajanifanyia kitu hiki hiki na hiki na hiki. Biblia inasema hapana, ilikuwa ni jukumu lako la msingi kabisa. Kama ni mtu mmoja kumpa mwingine, ni jukumu la mzazi kumpa mtoto wake. Na nikafanya uchunguzi kwenye maandiko, kwa sababu haya yote yanatoka kwenye maandiko. Nikagundua kwamba mzazi kumlea, kumlisha, kumfanyia mtoto wake ni wajibu. Kwa sababu anasema ni wajibu wa mzazi kuweka akiba kwa ajili ya mtoto wake. Lakini inategemea vile vile nafasi Mungu aliyotupa. Kwa sababu vitu vingine vinategemea tu mambo mengi. Lakini tukichukulia kama tukichukulia hilo swala kama swala yenyewe. Lakini pia tumeona ni jukumu la mzazi, ni wajibu. Wajibu ni kitu ambacho unatakiwa. Lakini upande wa pili ni jukumu, mtoto ana jukumu pia la kumlea mzazi huyo aliyekwisha choka. Ila hii ya mzazi, ya mtoto kwa mzazi sio wajibu bali ni hisani. Ni hisani. Ni hisani. Kwa mfano Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 13, lazima tuende kimaandiko. Mithali mlango wa 13 tumetoka kuona huku nyuma anasema kwamba ni jukumu la mzazi kuacha kumrithisha mtoto. Na urithi wa kwanza ni neno ni habari za Mungu. Hakuna urithi wa kwanza mkubwa unaweza kumpa mwanao kabla ya shule zako utakazompa, kabla ya vyeo utakavyompa, kabla ya kadi ya Chama cha Mapinduzi si cha Chadema na vitu gani utakavyompa, kabla ya kumpa neno la Mungu. Sio kumpa Biblia, mtoto wangu unaenda kuoa, mchukua Biblia. Hujai hata kuifungua. Kuna wazazi wengine wanakwenda anajifanya watakatifu sana, mwanangu njoo hapa na nini, anaenda anampa Biblia kubwa. Yeye mwenyewe mwambie kwamba fungua katikati Biblia kuna kitabu gani? Hajawahi hata kukiona. Ile ni nini? Unafiki. Ule ni nini? Unafiki. Unatakiwa umfundishe Mungu wa moyo wako, umuingize katika moyo wa mwanao. Ndio utakuwa mrithisha mtoto kitu kikubwa kuliko vyote. Amina. Jamani tuelewane haya mambo. Kabisa. Lakini twende sehemu chache chache, muda unaniacha. Anasema katika kitabu cha Mithali mlango wa 13 Biblia inasema Mithali, kitabu cha Mithali kama nilivyosema, nakuombeni ndugu yangu naye nisikia kutokea mbali, kwa ninyi mlioko hapa tushasema mara nyingi. Hakikisha kwamba kitabu cha Mithali unakisoma mara nyingi sana. Ni kitabu ni cha maisha ya kila siku. Hekima ya Mungu nyingi sana ya namna hutasoma sana habari za wokovu mle, lakini utasoma namna ya kuhusiana na mwanao, mtoto wako, mke wako, kila kitu kiko mle. Kwa hiyo ukisome. Na huwa wanashauri ukisome kila siku mithali moja. Kuna mithali 31 kwenye mwezi wa siku 31. Anasema katika kitabu cha naongea alafu sijaenda kwenye mithali pale naanza. Mithali mlango ule wa 12, mstari ule no mlango wa 13 samani. Mithali 13 Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 22 anasema hivi. Anasema mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Hiyo sehemu ya pili ni mahubiri mazito sitaongelea. Mali ya muovu huwa inakuwa inatunzwa kwa ajili ya wenye haki. Anaweza kawa na vitu akaona lakini huwa anakuwa amevishikilia kwa ajili ya wenye haki siku fulani. Amevitunza kwa ajili yao. Amewashikia tu. Sasa nilichokuwa nataka kusisitiza ni hapa, anasema mtu mwema huachia wanawe urithi. Kwa hiyo unaona kwamba wakati tunatafuta radhi na wazazi wetu, Au watoto wetu wanatafuta radhi na sisi tukiwa wazazi. Vile vile tuna jukumu kuhakikisha kwamba watoto wetu tumeweka katika urithi ulio mwema. Mimi wa kwanza kwa ni hebu ngoja niulize swali. Ni nani ambaye amerithishwa Ukristo wake, neno la Mungu, Biblia, kusoma neno kila siku, habari za Mungu na kumjua? Ni nani amerithishwa na baba yake na mama yake? Cha msingi utampata. Kwa hiyo ni kosa kubwa hilo. Leo hii mtu anaweza kumrithisha mtoto wake chochote kile. Mithali 13 twende 16 mbele kidogo tuisome pamoja. Mithali 16 16 nasema hivi, 16 16 nasema hivi. Anasema si afadhali kupata hekima kuliko dhahabu, naam yafaa kuchagua ufahamu kuliko fedha. Mara nyingi ufahamu ni habari za maneno ya Mungu. Anasema kumcha Mungu ndio ufahamu, ndio chanzo cha maarifa. Mfundishe mtoto wako kuwa mcha Mungu. Unakuta Wakristo wengi wengi wanakutana na Mungu barabarani, kwenye mwendo kasi, yani popote pale kwenye mitandao, hubahatiki kupata mtoto. Na kuna utafiti umefanyika, sio utafiti wa kisayansi, ni wa kiimani. Ikaonekana kwamba wanaitwa kuna Wakristo wa first generation, second generation. Yaani Mkristo ambaye alifundishwa Ukristo na mzazi wake, baba na mama yake. Huyo Ukristo wake ni mzito kuliko Ukristo wa kuokotea mtaani, shuleni, sijui tulikutana wapi, sijui nini. Tukakutana ule Ukristo unaorithishwa kutokea utotoni na wazazi wako. Hudumu. Anasema mlee mtoto katika njia imfaayo hata akiwa mkubwa hata iacha. Leo hii watu wanashindwa kusimama mbele za Mungu kwa sababu hakuwahi kurithishwa habari za Mungu. Wewe unaona ni vitu vinaenda kwa pamoja. Kwa hiyo ni unaona kwamba hizi wajibu za mzazi kwa mtoto na mtoto kwa mzazi ni mizani. Ni nani unaona kusema kwamba huyu amependelewa na Mungu, anatakiwa amtumikie huyu, hana jukumu kwa upande wa pili. Unaweza kusema hivyo, si mizani, kila mtu ana wajibu sawa sawa na haki sawa sawa. Mfano tukienda katika kitabu cha Maombolezo, hivi ni vitabu ambavyo huwa havisomagi na Wakristo. Kisome hicho nacho. Mungu anataka tukae tunaomboleza vile vile. Tuomboleze kwa ajili ya watoto wetu wanaoharibikiwa, wanaofanya nini? Leo hii Wakristo watoto wengi sana wamekuwa mashoga. Watoto wengi wamekuwa malaya malaya. Mtoto ana siri za matendo ya machafu ya mwilini kuliko bibi yake na babu yake. Ndio sio? Ndio sio? Ndio. Anajua website zote chafu zote ambazo baba yake hata kama ni msomi kiasi gani hajizijui. Kwa hiyo Biblia inasema katika kitabu cha Maombolezo mlango ule wa 4 mstari wa 3 anasema hivi. Mungu akiwa analaumu upande wa wazazi, na kwa upande huu anaongelea upande wa mzazi wa kike, anasema hivi: hata mbwa mwitu hutoa matiti, huwanyonyesha watoto wao, binti ya watu wangu amekuwa mkali, mfano wa mbuni jangwani, ulimi wa watoto anyonyaye wagandamana na kaakaa lake kwa kiu. Watoto wachanga waomba chakula, wala hakuna mtu mmoja au amegeae. Unaona kwamba sasa hili ni jukumu pia la mzazi kwa mtoto wake. Leo hii ni watoto wangapi ambao hawanyonyi? Wanapata njaa. Lakini kesho unakuta mtu utatoka hapa usahau mstari huu uende kwa mama kwamba mtoto siji upate radhi kwa hakikisha upate kibali cha baba na mama na nini. Lakini mama mmoja labda ana tabia kama hii. Wako wangapi? Wengi. Kwa hiyo Mungu anatutaka kote kote. Tuende katika kwa ajili ya muda. Yaani katika hoja ya pili. Bado hatujafika kwenye ile hoja iliyobeba ujumbe. Kwa hiyo mnajua kwamba kuna kazi nzito sana kujifunza siku ya leo. Hoja ya pili ni ya kidoctrine kidogo. Doctrine mafundisho ya ndani kidogo, lakini tuombeane neema niweze kuipitia kwa wakati. Inasema Mungu hana upendeleo. Mungu hana tabia kwa na upendeleo. Naisha toa utangulizi nikaeleza mazingira gani ya huo mstari unafanya kazi. Ni rahisi kuamini mtu yote kuamini kwamba Mungu hana upendeleo, lakini katika maisha ya kila siku mtu akimwona mwenzake mambo yameenda vizuri anaweza akadhani kwamba labda Mungu anawapendelea wengine kuliko wao. Kwa mfano mtu unajikuta labda huko kwenye ukoo hamjawahi kutoa hata balozi wa nyumba 10 10. Lakini kuna ukoo wengine kuna waziri, sijui kuna nini. Unaweza kusema ni ukoo uliopendelewa. Bado Biblia inasema Mungu hapendelei hata katika hilo nalo. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo. Tuende katika mstari wa 8 tuende katika sura ya leo. Tuanzie mstari ule wa 8 na tutaueleza kwa ufupi. Mstari wa kuanzia mstari wa 8 mpaka 20 hatutausoma lakini nitachukua mistari michache nisome isipokuwa nieleze. Hapa tunaona Yusufu Ana wale watoto wake wawili. Mkubwa ni Manase, mdogo ni nani? Ni Efraim. Ana babake anasema hemu walete niwape baraka zile za watoto wangu. Yusufu anawapanga kwamba mkono wa kuume wa baba yake akamweka nani? Mtoto wake wa kwanza Manase. Mkono wa kushoto akamweka mtoto wake wa nani? Wa pili Efraim. Na maana yake alikuwa ameweka kinyume kwa upande wake kwa sababu alikuwa anaangaliana na baba yake. Kwa hiyo kushoto kwa Yusufu kunakuwa kulia kwa baba yake na kadhalika. Yeye akawapanga kiasi kwamba kushoto kwa baba yake kuwe Efraimu huyu mdogo, kulia kuwe kwa yule mzee, akapishanisha mikono.
Amen.
Na alikuwa haoni vizuri. Lakini alikuwa na ufahamu wa kimungu. Zile baraka hazikuwa baraka zake mwenyewe, zilikuwa baraka za Mungu. Yusufu akasema, anasema bana umekosea mzee, kwanza uone vizuri. Na anataka kuleta ujana ujana. Anasema acha bwana, mimi ninajua ninachokifanya. Huyu uliyemweka kulia kwangu ambaye ndiye mkubwa ninampa mbaraka mdogo, na huyu mdogo uliyemweka kushoto kwangu wa pili mimi ndo nampa mbaraka mkubwa. Anasema kamweka Efraim mbele ya Manase. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inatupa taswira kwamba Mungu hana upendeleo. Hem, twende sehemu chache alafu tutapata hiyo hoja kwamba Mungu hapendelei mtu. Ngoja nieleze. Mungu hapendelei mtu kwa sababu ya kabila lake. Hapendelei mtu kwamba kuna kabila fulani wamebarikiwa kuliko kabila nyingine. Hicho kitu hakipo. Unajua kuna vitu walifanya vibaya kwa makabila mengine yako chini. Kuna vitu wanafanya vibaya wakitoka wanatoka vile vile. Mungu hapendelei mtu kwa sababu huyu mtu amezaliwa wa kwanza. Kwa sababu kuzaliwa wa kwanza huchagui mwenyewe. Huwezi kuchagua kwamba mimi nitazaliwa wa kwanza ili kusudi nipate baraka nyingi tele. Pana. Kwa hiyo kama Efraim kama Manase kwa vile alikuwa wa kwanza ingekuwa automatically moja kwa moja na anapata baraka za kwanza. Maana yake tungesema kwamba Mungu maana hakuchagua yeye kuwa wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo anajikuta kwa sababu labda ni mweupe, kwa sababu labda ni mzungu, kwa sababu labda ni Mtanzania, kwa sababu anapata vitu fulani kwa sababu tu ya kuzaliwa kwake. Hapana. Mungu anasema hapana. Mimi upendeleo wangu nitauweka sio kwa sababu ya maumbile yetu, ni kwa sababu ya matendo ya maamuzi yetu sisi wenyewe. Sasa naweza kusema labda hao watoto hatujui walikuwa wamefanya kitu gani. Biblia inasema katika Mithali, sipata muda wa kwenda huko, ni nenda katafute, nadhani Mithali mlango wa 13 hapo katikati. Anasema hata mtoto hujulikana kwa namna ya kazi zake kwamba ni nzuri au ni mbaya. Manake hawa watoto wawili tangia mwanzo walikuwa wameshaanza kuonekana mbele ya mzee Yakobo kwamba huyu mtoto atakuja kuwa kiongozi, huyu ni mzembe mzembe. Huyu nikimtuma akaenda akasimamia atasimamia mambo, huyu Manase inaonekana ni sitampa mbaraka wa kwanza kwa sababu hana uwezo wa kuongoza kwa mfano. Kwa sababu baraka wa kwanza ilikuwa ni kuongoza. Kwa hiyo unakuta kwamba kilichomfanya wapishanishe ni kwa sababu ya mambo ya wale watoto walioamua kuyafanya, sio kwa sababu huyu ni wa kwanza kwa kuzaliwa. Kwa hiyo Mungu hatupendelei kwa sababu yote ile, anatupendelea kwa Mungu kimsingi ana upendeleo lakini unaotokana na jinsi tulivyoenenda mbele zake. Tuende katika kitabu cha naweza nikaishia hapa kwa ajili ya muda ili kusudi nipate muda wa kugusa ile hoja kubwa inayobeba ujumbe wa leo inayosema kuwarithisha watoto wetu. Japo nishaigusa kidogo kidogo. Lakini tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 34. Biblia inasema hivi, Matendo ya Mitume 10, Petro akasema 10:34. Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo. Bali sasa unaona anachokieleza sasa, kitu kinachotokea mbele ya Mungu nini? Sio upendeleo, bali kuna kitu anakifanya sasa. Hem, tukisikie, je, tunaweza kukifanya ili kusudi tupate hiyo bali? Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Hivi kwa mfano, tutoe mfano wa vitu fulani. Unajua na sijui kwa nini labda sijui. Lakini tuchukulie una labda ni mwalimu, ana watoto, ana wanafunzi. Mwanafunzi mmoja ni mwanafunzi mwenye bidii bidii sana, anajibidiisha. Mwingine ni mzembe, hafanyi kazi zake, kwa maamuzi tu, sio kwamba ana kitu kingine, hataki. Na watoto wa namna hiyo wapo. Unadhani Ni yupi ambaye atakwenda kufaulu? Ni huyu mwenye kufanya bidii au ni huyu ambaye anazembea zembea na kupoteza muda wake?
Mwenye bidii.
Mwenye bidii, si ndio? Ndicho Mungu anachofanya. Sasa unaweza kutoka hapo ukasema mwalimu anampendelea huyu mtoto fulani, lakini anasema ni bali yule mtu anayetimiza mapenzi ya mwalimu. Yule mtu anayemcha Mungu na kutenda haki, Mungu anamuongezea. Lakini hawezi akamchagua akasema huyu nampa anafaulu sana kwa sababu labda anatokea kwenye kabila yangu. Huyu atakuwa ni mwalimu mwenye upendeleo. Lakini akitokea huyu akampa alama ya A, huyu akampa alama ya F ya mwisho. Kwa sababu ya matendo yao na bidii zao, unaweza kusema amempendelea huyu lakini hajampendelea kwa sababu huyu kapata vizuri, huyu kapata vibaya kwa sababu ya maamuzi ya bidii aliyoiweka. Ndicho Mungu anachofanya. Sisi tunaelewana? Amina. Kwa hiyo Mungu hakuweza kuwapendelea hawa sema kwamba moja kwa moja nampa huyu kwa sababu amezaliwa kwanza. Kuzaliwa kwanza halikuwa kazi aliyoifanya yeye mwenyewe. Alijikuta amezaliwa kwanza. Kwa hiyo Mungu hana upendeleo katika aspect hiyo. Na maeneo mengi mengine. Naomba na tunaiona pia sehemu nyingi. Kwa mfano Mungu, na tunajifunza kitu kingine hapa. Jamani, watoto wakubwa. Panapokuwa na watoto wawili, watoto wakubwa inaonekana wana jukumu. Anasema aliye pewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Huyu mtoto wa kwanza Biblia inasema sinaenda huko. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sina muda wa kwenda huko. Nilikuwa nimeshaandaa mistari lakini naona kwa ajili ya muda nipate muda wa kwenda kwenye hoja nyingine. Anasema mtoto wa kwanza anatakiwa apate kama ni baraka, kama ni mamlaka, uongozi na nini. Ndio anatakiwa apewe kipaumbele mtoto wa kwanza. Hata kama amezaliwa na mama asiyependwa na yule baba. Wake watu wa kwenye agano la kale walikuwa na wake wengi. Ilikuwa ni maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo kuna kama ka upendeleo fulani kwamba kwa vile amefungua ni kufumbua mimba na nini apate ka upendeleo fulani. Lakini Mungu akasema hapana, kuna kanuni kubwa zaidi ya kuzaliwa kwanza ambayo ni ya kumpenda Mungu, kufanya kujibidiisha na nini. Kwa hiyo akajikuta kwamba sasa inawezekana mtoto wa pili akisimama vizuri anapata haki kuliko yule wa kwanza, hata kama wa kwanza ndo alikuwa amepewa haki. Tunaona hiyo kitu inatokea. Sasa unasema hapa naongelea vitu ndani ya kitu kimoja. Kitu cha kwanza inaonekana kwa sababu huyu hawa watoto wa kwanza. Na ni vizuri ukiwa na mtoto wa kwanza ubahatike mtoto anyoke aende katika njia nzuri. Ili kusudi ana jukumu la kubeba mifano ya wenzake. Lakini akiibeba mifano mizuri basi anajikuta anapata fulani faida fulani ya kupata jina na mibaraka ya kuwa mtoto wa kwanza. Lakini mara nyingi kwa hiyo huyo ni mtu aliyepewa vingi. Lakini kwake vingi vinadaiwa. Vile vile kwake vingi vinadaiwa. Tunaona Kaini alikuwa mtoto wa kwanza, Habili mtoto wa pili. Lakini Habili ndio anaonekana ndio mwenye haki, Kaini anakuwa mwovu. Amina. Esau alikuwa mtoto wa kwanza, japo alikuwa mapacha lakini ndio alitangulia. Yakobo akawa wa pili. Yakobo anapendelewa kuliko wa kwanza. Ruben alikuwa mtoto wa kwanza, huku kwingine kuwepo wengine akina Yusufu alikuwa mwisho mwisho, lakini anayepewa lile fungu la ziada ni Yusufu na ukoo wake. Manase na Efraim vile vile na sehemu nyingi nyingine. Hata akina Daudi walikuwa watoto wa mwisho mwisho lakini wana nani? Sasa mimi ujumbe naopata ni kwamba wazazi, hasa wazazi wadogo ambao bado wana watoto wenye uwezo wa kubadilishwa na kukuzwa. Ni vizuri wahakikishe kwamba watoto wao wanawekea wa kwanza kwanza wanawekea bidii ili kusudi wasije wakapoteza nafasi ya kuwa watoto wa kwanza ya kupata nani baraka kubwa kuliko wengine. Wasije wakawa wa pili pili au wa pili kama inavyoonekana kwenye mtiririko wa watoto wa kwanza kujikuta wamekuwa wa pili. Biblia inasema wa kwanza atakuwa mwisho. Sisi tumeelewana hii habari. Sasa tuende katika huwa una sehemu nyingi lakini tuende katika hoja ya Biblia inasema tena katika Mathayo mlango wa 21 mstari wa 33. Hiyo hoja tutaifungia kwenye na sio mtoto wa kwanza tu, ni pamoja na mataifa. Kwa mfano Mataifa yetu, kwa mfano taifa kama la Tanzania, tuna bahati ya kupata neno la Mungu. Kupata lugha moja inayotuunganisha. Kwa hiyo tulitegemewa kwa kupata hivyo vitu vizuri, basi tujikute kwamba tunampendeza Mungu katika mambo mengi, hata kama sio taifa la Kristo vyovyote vile. Mtu anayepewa vitu vingi kwake vingi vinadaiwa. Hem, tuangalie katika kitabu cha Luka, Mathayo, samahani. Mathayo mlango wa 21, nisome hiyo sehemu afu nihame. Mathayo 21 Biblia inasema hivi. Mathayo 21, tusome mstari ule wa 33. Mathayo 21:33 anasema. Anasema 33 43. Anasema kwa sababu hiyo nawaambia, Mathayo 21:43 anasema, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda. Mtu anapokuwa amepewa nafasi. Hii ilikuwa ni taifa la Israeli, Mungu alikuwa analisema. Umepewa, ndiyo Mungu akamleta Ibrahim kupitia hao, akamleta Musa na sheria, mambo mengi Mungu akasema alikuwa ameweka ili kusudi wawe Biblia ukisoma katika kitabu cha Kutoka mlango wa 4 anasema alilitengeneza ile taifa liwe ndo mzali wake wa kwanza, aje alitumia sasa kuifikia dunia nzima. Sasa wakashindwa kuwa wazaliwa wa kwanza, wakawa akina Kaini, wakawa akina Esau, wakawa akina Ishmaeli badala ya Isaka, wakawa wote wale. Anasema sasa na ninyi kama taifa nitaweka pembeni, nitajitafutia mataifa mengine. Leo hii ndivyo taifa la Israeli limekuwa hivi. Limepoteza kuwa mstari wa kwanza mbele za Mungu. Wanamsubiri mpinga Kristo. Kwa hiyo inaenda mpaka kwa mataifa. Amina. Hem, tuende katika hoja sasa ile ya mwisho, na sio ndefu sana lakini ina ujumbe wa msingi. Hoja ya tatu inasema kuwarithisha uzao wetu au uzao wako neno la Mungu. Ahadi za Mungu. Mipango ya Mungu. Hii nishaigusa. Kwa hiyo naomba nifanye kuongezea tu. Nimeuliza swali la kwanza nikasema ni nani aliyewahi kufundishwa mambo ya Mungu kutokea kwa babake na mama yake na ndugu zake? Sasa tunakutana navyo mtaani. Tena wakati mwingine ushazeeka. Sasa leo hii watoto wengi wanaenda madarasani karibu asilimia 90 na kitu wanarithishwa elimu na wazazi wao. Ni anampeleka. Anaweza kama mzazi labda hakusoma. Mzazi hakufanya kitu chochote lakini anafanya bidii mtoto wake anapeleka anasoma. Sasa anamrithisha elimu safi, haina kosa. Anamrithisha mashamba, hakuna kosa. Anamrithisha utajiri vizuri kabisa. Mungu anasema ni vizuri tualithishe tulicho nacho. Vitu vizuri. Wengine anaweza hata akamrithisha mikoba ya uganga. Kosa hiyo. Lakini mwingine anaweza akamrithisha mila na desturi za mababu nyingine, zizo nyingi ni mbaya vile. Mila na desturi watu wanasema turudie mila zetu. Nenda kafanya utafiti, nyingi zimepishana na neno la Mungu. Zizo nyingi. Mila na desturi kwa ni kwa watu kwenda kukusanyika wakapiga ngoma wakafanya nini, wakaenda chini ya mti wakatambika wakafanya nini mvua zinyeshe. Inaitwa mila na desturi. Mila za sijui za jana na unyago wanafundishana vitu vingine visivyo vya kawaida. Leo hii hizo mila zimepelekwa zimekuwa sijui ndo kitchen party. Sijui nasikia kwenye kitchen party ya kufika huko bila shaka nategemea hivyo, nafikiri wanaume hatuendi. Anamwambia anamfundisha wanamfunda binti vitu vingi vya uongo kabisa ambavyo vimepishana, vitu vya uongo ma kitchen party vingi ni kinyume na Biblia. Ukiwa pale hakikisha kwamba unapigania haki zako. Si vitu gani? Vitu vya ajabu ajabu ambavyo vingi hutavikuta huko. Kabisa na kuhakikisha. Kwa sababu wafundishaji wenyewe wanakuwa wamepotoka. Nani anakubaliana na mimi? Mama, akina mama mliopo tunakubaliana au tukubaliana? Sema ndio nisikie. Na watu wanaotufuatilia wasikie kwamba naongea na nini, Kwa hiyo Mungu anatutaka tuwalishe watoto wetu kitu cha kwanza kikubwa. Huko kote tushasema elimu wape na nini, lakini kitu cha kwanza hakikisha umemrithisha mtoto wako, kila mtoto wako. Na hata Biblia inasema mzazi mwema anamrithisha mtoto wa mtoto wake, mjukuu. Na hata mjukuu wako kama utabahatika kufikisha huo umri, mrithishe neno la Mungu, ahadi za Mungu, maneno ya Mungu. Hem, tusome mstari ule wa 21 kitabu cha leo, sura ya leo. Mstari wa mwisho wa pili kutoka mwisho anasema Mwanzo 48 Anasema Israeli akamwambia Yusufu, angalia mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu. Hamwachi katikati. Leo hii mzazi akiwa anaondoka duniani hawezi akamkumbusha kwamba sijui Mungu atakufanyia hiki, mtegemee. Hapana. Atakuwa anamwambia hakikisha fanya hiki na hiki. Atamwambia vitu vingine vyote, lakini kumkumbusha habari za Mungu wake haipo. Na huwezi kumkumbusha habari za Mungu kitu ambacho hujamfundisha akiwa na miaka 3, 5, 10, 20. Unakuja kumfundisha Mungu. Ibrahim, Yusufu sio mara yake ya kwanza, alikuwa ameshaambiwa na habari za Mungu tangia akiwa mtoto mdogo alipokuwa bado anaishi katika nchi ya Kanaani. Hapa alikuwa ni kama anampa tu hitimisho. Conclusion. Lakini leo unakuta labda ni siku ya send off. Sijui ni nini. Anatokea mzazi. Hajawahi kumfundisha mtoto. Yaani hata Biblia sijui kama anaisoma. Lakini unakuta anatoka mbele anaanza kumwambia mwanangu, nenda umshike sana Mungu, umjue. Wewe unamfundisha dakika 2 kwenye kadamnasi juu kwa juu. Haya mafundisho hayatakaa. Huwezi ukamwambia mtu unamfundisha udereva, ukamwenda ukamfikisha pale kwenye barabara kubwa ukasema haya mwanangu endesha vizuri mpaka mwisho. Hakikisha umemfundisha tangia zamani, aanze kujifunza namna ya kuingia kwenye gari, kufunga mkanda, kufanya nini. Lakini huwezi ukamwambia atagongwa na matrekta au na maroli. Sio kama tuko wote jamani. Kwa hiyo hii Yusufu anarithishwa habari za Mungu. Hajamwambia vitu vingine, hajamwambia utakao jamani angalia mko hapa, mhakikishe kwamba hii mifugo nao achia mna haongelei mali zake. Anajua kwamba nikisha warithisha Mungu mali zitakuwa salama. Nikisha warithisha Mungu roho zao zitakuwa salama. Viburi vyao vitakuwa chini. Tamaa zao. Watu wanagombania nini? Leo hii watu wazazi wakishaondoka duniani wanaanza kugombania mali. Kwa sababu na wakati mwingine wanaweza wakashatoa urithi wa mali kabisa. Wengine wakaenda mpaka mahakamani. Mahakama ikaanza kutafsiri zile sheria na nini. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawajawahi kurithishwa habari za Mungu wao. Jamani tuwarithishe watoto wetu Mungu wetu. Hakikisha mtoto wako anajua, akuone unaomba, muombe pamoja, pigeni magoti mkaombe pamoja. Watoto wengine labda hawafuatilii na nini, lakini wale wadogo wanajifunza chochote wanacho. Warithishe kusoma neno la Mungu. Warithishe kuwa na hofu ya Mungu. Warithishe kujua kwamba anapolala, anapoamka anafanya nini, anatakiwa amuombe Mungu. Watu wengine wanajua kuomba Mungu ikitokea amepata tiketi ya ndege. Ndege zinatisha, ndio anakumbuka kuomba Mungu. Anaenda kupanda. Kwenye gari hawaombi. Hata akiomba ile ni maombi tu ya maonyesho. Lakini sio hivyo, hebu angalia mstari ule wa 3 na 4 anasema hivi. Anasema Yakobo Mwanzo 48. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi aliyenitoa huko Luzu katika nchi ya Kanaani, akanibariki, akaniambia mimi hapa nitakuongezea uzao wako na kukuzidisha nami nitakufanya. By the way, tunaona kitu kingine miongoni mwa vitu anavyomwarithisha ahadi za Mungu, wala hajamwambia habari za utajiri na fedha na nini. Anamwambia ule ongezeko la uzao. Leo hii habari za uzao ili somo tokoto kwa sababu Biblia inaongelea mara nyingi sana. Linaonekana kama ni kitu cha kizamani, ni kitu kimepitwa na wakati, ni kitu cha kinachorudisha nyuma maendeleo. Kikubwa ni kuhakikisha umepanga degrees zimefika 7, ya mwisho unaipata na miaka 55, au unaisoma umesha staafu. Jamani tusio wajinga sana. Mungu anapoweka uzito ndipo uzito ulipo. Unaona vitu anavyomrithisha, anamwambia habari za Mungu na nini, na anamwambia Mungu alichokuwa amemwambia urithi nitakuwa kufanya ni kufanya taifa kubwa. Leo hii sio lazima ziwe mataifa nayo yanaongelewa, lakini vile vile kuna koo. Koo baada ya kuongezeka zinapotea. Inafika sehemu fulani kuna vitoto viwili tu vimebaki kwenye ukoo. Wanaweza kuwa na mioyo ya kusononeka. Wako peke peke yao. Ni vitu vibaya. Ni vitu vibaya, ni vya shetani. Tunaona kwamba kuna kurithishana habari za Mungu. Na haishi Yusufu, unajua ulichofanywa na baba ndicho unafanywa na mtoto wako. Hem twende katika mlango wa 50. Yusufu naye baadaye alikuwa na hakuna atakayeishi milele kwa habari ya mwili, tutaishi milele kiroho. Yusufu naye anakuja kuwarithisha watoto wake au ukoo wake vitu hivyo vilivyorithishwa na baba yake. Mlango wa 50 mstari wa 24 Biblia anasema lakini 50:24 anasema hivi. Anasema Yusufu akamwambia nduguze, mimi nakufa lakini Mungu atawajia ninyi bila shaka, atawapandisha kutoka nchi hii mpaka nchi aliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Unaona kwamba naye alichorithishwa ndicho anachokirithishwa. Leo hii sivyo ilivyo. Tuendelee na kumaliza mlango huu. Tuende katika kitabu cha Wafalme wa kwanza mlango Wafalme wa kwanza mlango wa pili. Kitabu cha Wafalme wa kwanza sehemu kubwa sana. Kwa sehemu milango mistari 10, milango 10 ya kwanza ni habari za utawala wa Mfalme Selemani. Kwa sababu kinafuatana na kitabu cha Samueli wa pili. Samueli wa pili ni habari za Daudi kwa sehemu kubwa. Samueli wa kwanza nakumbuka ni kitu tofauti kidogo. Kwa hiyo tuende katika Wafalme wa pili. Kwa hiyo tafuta mambo ya Selemani, nenda katika Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza mlango ule wa pili mwanzoni tu pale anasema hivi. Sikiliza, mstari wa kwanza anasema hivi. Huyu ni Daudi na yeye. Hem, tuangalie mfalme anamrithisha nini mwanae. Unapenda kumrithisha mwanao kifalme falme. Hebu angalia hivyo mrithisha. Anasema hivi, mstari wa kwanza anasema Wafalme wa kwanza mlango wa pili. Anasema basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Selemani mwanawe. Kumuhusia ndio kumrithisha, ni kumpa maneno ya kuondoka nayo, ya kufanya kazi. Akasema mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari. By the way. Hiyo kitu cha kwanza, ujionyeshe kuwa mwanaume. Siwe shoga shoga, siwe na kadhalika na nini. Uyashike mausia ya Bwana. Anamrithisha habari za nani? Za Mungu. Mungu wako uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Ili Bwana afanye ishara neno lake alilonena kwa habari yangu akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yao wakienda mbele zangu kwa kweli na kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Ana urithi mkubwa anaompa ni habari za Mungu na neno la Mungu na sheria ya Mungu. Ndivyo leo hii nenda tuanze na hawa wanaojiita maaskofu na wachungaji wao. Watoto wengi wa wachungaji ni vichwa maji. Anakuwa tu ni unaweza kumpata mmoja mzuri mchungaji mmoja, lakini vitoto vyake hakuna, yani ni wachafu kuliko dunia. Hana anacho hata kama atamrithisha siku ya mwisho haitakaa. Amina jamani. Tuko wote. Ni maneno ya kutuchosha. Naomba nisikie kutoka kwa mliopo. Ni maneno magumu haya. Amina. Tuende katika kitabu cha Waamuzi. Kama ulikuwa kwenye Wafalme, rudi kushoto kidogo. Utazipita Samueli wa kwanza na wa pili pale, utapita kitabu cha Ruthi. Alafu utaingia katika kitabu cha Waamuzi kushoto. Anasema Waamuzi, sikiza huu mstari. Huu mstari mzito sana jamani. Natamani mistari yote niisisitize sawa sawa. Ngoja niweke bidii kwenye huu mstari mmoja. Anasema baada ya kitabu cha Waamuzi pale mlango wa pili mstari wa kwanza Biblia inasema, hem sikiliza hii habari. Hii habari weka msisitizo kwenye huu mstari. Anasema hivi. Kisha anasema kisha malaika nimesema nini Waamuzi? Mbili ngapi nimesema? Waamuzi 2. Twende mstari wa 10. Samahani. Mstari wa 10 anasema hivi. Tena watu wote wa kizazi hicho nao walikusanywa waende kwa baba zao, manake wanazeeka. Kama walikuwa ni wachungaji, walikuwa ni watu wa ombaombaji, watu wa Mungu, wakaondoka, wakazeeka. Kikainuka kizazi kingine nyuma yao ambacho hakikumjua Bwana wala hawakuijua hiyo kazi ambayo alikuwa ameitenda kwa ajili ya Israeli. Nani anaona kwamba kuna tatizo la kurithishana vitu? Kikaja kizazi kingine hakina taarifa kabisa. Sasa hiki kizazi sio kusema kwamba kilikuja baada ya hao walishaondoka katikati hapakuwa na nafasi, hapana. Waliishi pamoja ila hawa wakazeeka bila kuwarithisha habari za Mungu. Naongea peke yangu? Hapana. Tuwe pamoja jamani, eh? Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uwezekano wa kuinuka kizazi Kisichomjua Mungu. Hem turudi kushoto zaidi, kuna kitabu cha Yoshua, pita kushoto zaidi nenda kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 32. Hem sikiliza. Musa tumeona matokeo ya kutokurithisha watoto, kunazaliwa kizazi kibaya. Lakini tumeona pia Daudi anavyomrithisha Selemani mwanae. Vitu anavyomrithisha, hakumrithisha, hajamwambia ufalme wote huu nakuachia, hakikisha umefanya, hapana. Anamwambia nakuachia Mungu basi. Kuachia neno la Mungu na sheria yake. Lakini Kumbukumbu la Torati 32, Kumbukumbu la Torati 32 Biblia inasema tumsikilize Musa ukianzia mlango wa 30 kwanza 28 yuko anawarithisha wana wa Israeli sheria za Mungu na yani Musa aliongea sana kabisa. Lakini tuangalie sehemu chache. 32 mstari ule wa 44 mwishoni mwishoni pale 32 ndio ule wimbo wa Musa unaitwa. 44 anasema Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Musa akamaliza akawaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nawashuhudia kwenu hivi leo, nayo yawaamuru watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno. Hapa ni urithi, anawarithisha habari za Mungu na anataka ziende mpaka watoto wao. Hivi ndivyo kiongozi, hii ndivyo mchungaji anatakiwa aweze kuishi ili kusudi hata kiondoka aache kizazi kingine. Leo hii kuna makanisa akishakufa huyo mchungaji tu na kanisa linafia hapo hapo. Kwa sababu halina mtu mwingine. Ama hawakupokea ama alikuwa amesimama tu kwa jina lake. Kama angekuwa anatumia Biblia, Biblia itaishi baada ya yeye kuondoka. Lakini leo anaweza katoka amewarithisha toka akifa toka zinaisha pale. Lakini uwezo kuharishisha Mwanzo mlango wa kwanza mpaka mlango wa 59 hayo maneno yakafa, labda kama walikuwa wamefunga milango ya mioyo yao. Kumbukumbu mlango ule wa 29 Biblia inasema mstari ule wa Kumbukumbu 29 mstari wa kwanza na mstari wa pili. Chukua 32 twende kushoto zaidi. Kumbukumbu 29 2 anasema hivi, Musa akawaita Israeli wote akawaambia, mmeona yote Bwana aliyomfanya Farao katika nchi ya Misri, ambayo unaona kwamba anaendelea kuwakumbusha habari za Bwana na nini na nini. Mstari wa 9 anaenda mbele, anaendelea kuwarithisha. Huyu ni mtu wa Mungu, anawarithisha kizazi kinachokuja baada yake. Mstari wa 9 anasema, shikeni basi maneno ya agano hii myafanye ili mfanikiwe katika yote myafanya. Anaendelea kuwarithisha watoto ama maneno ya Mungu. Kitabu cha nafunga kwa mstari wa mwisho kabisa. Ni vizuri tufungie kwenye agano jipya, agano la kanisa pia, agano la kale pia ni la kanisa vile vile, lakini kadhalika. Tuende katika Matendo ya Mitume mlango ule wa 20. Tuangalie Paulo akiwa anaondoka Efeso, alifunga kwa kusema maneno gani? Naenda Yerusalemu mtakuwa mnanirushia, na chukueni namba yangu ya mtakuwa mnanirushia hela. Hapana. Hajawachia namba ya M-Pesa. Leo hii akiondoka, utanirushia M-Pesa, namba yangu ni hapa. Ndio urithi wa leo. Unaweza kusema umetia chumvi. Hapana, mimi si chumvi. Natoa tu mifano hai basi. Mlango wa 20 Matendo ya Mitume mstari wa 17 Biblia inasema hivi. Anasema toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia. Sikiliza alichowaambia. Tuke kuanzia mstari wa 27 anasema hivi. Kuanzia mstari wa 27 anasema, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Ndicho ninachokifanya hapa. Sina kusudi ninalobakiza. Kama lipo limebaki Mungu anisamehe. Sio makusudi yangu. Mstari wa 20 anasema jitunzeni nafsi zenu na ile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotofu, wawavute hawa wanafunzi waandame wao. Kwa hiyo kesheni mkumbuka ya kwamba miaka mitatu usiku na mchana sikuacha kuwaonya kwa kila mtu kwa machozi. Anasema si uishi nao hapa sio wa leo. Ndio nilikuwa nawapa miaka yote nilikuwa naishi hapa. Urithi tunawapa watu sio siku ya mwisho kuondoka. Ni jinsi tulivyokuwa nao tangu wewe nafahamu mpaka siku tunapoachana. Mungu awabariki sana. Tunaishia hapa. Baba mbinguni nakushukuru neno hili. Asante Baba mbinguni kwa kutulisha mlango wa 48 ya kitabu cha Mwanzo. Bariki kusanyiko hili, bariki wasikilizaji wanaotufuatia kutokea mbali.
Mungu libariki jina lako mwenye Mungu wa rehema. Nakushukuru ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, tunapokea. Amen.